Bana, kwa msimu huu wanasema bana, ubaya ubwela na kibegi cha ubaya ubwela kimeshafika. Mapema kilifika siku ya jana na leo mapema kinakwenda kuzinduliwa. Na katika upande wa kuzinduliwa bana, kimepangwa kiweze kuzinduliwa na Simba. Simba wale original katika hifadhi ya Mikumi, katika mbuga ya Mikumi huko ndipo ambapo imeweza kupangwa kwamba inakwenda kuzinduliwa, ambapo jezi hizo zinakwenda kuzinduliwa na Simba wenyewe, yani Simba OG, ambapo leo mapema tayari safari iliweza kuanza kuelekea uko katika uzinduzi kwanza ya wiki ya wanasimba, alafu then mambo yaweze kwenda vizuri kama kawaida. Kibegi hakikae mbali, kiliweza kupanda treni moja kwa moja kikiwa na ulinzi mkali sana, kwa sababu ni miongoni mwa vibegi hatari sana ambavyo leo tutashuhudia mapema. Uzi wa wekundu wa Msimbazi utakuwaje, upoje? Kama kawaida tutaupata moja kwa moja uzi huo wa wekundu wa Msimbazi katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Katika uzi huo bana, ni moja kati ya nyuzi kali sana ambazo katika msimu huu bana tutazishuhudia na watu wengi tunafuraha kuweza kuzipata, kwa sababu moja kati ya nyuzi ambazo waga zinakuwa kali na zinakuwa oji katika kipindi ambacho katika misimu hii michache iliyopita, msimu huu na msimu ule, moja kati ya uzi ambao ulikuwa ni hatari. Kumbuka klabu ya Simba kwa sasa wapo katika udhamini wa Mo Sunderland, Mo Sport Sunderland. Hawa ndio waliopewa jukumu la kuweza kusimamia jezi za wekundu wa Msimbazi. Ukichana msimu huu pia tulikuwa na msimu ule ule ambao uliopita alikuwepo Fred Vunjabei ambaye mwisho wa siku Mo Sunderland waliweza kuweka kibunda cha kutosha kuweza kudhamini hizi nyuzi. Leo tutashuhudia jezi mpya za wekundu wa Msimbazi na rasmi baada tu ya kuweza kuzinduliwa tutazipata madukani mapema kabla ya siku yenyewe ya siku ya wanasimba. Tukumbuka kuna msimu ambao kidogo lilitokea shida kwa upande wa jezi. Ambapo nakumbuka hadi siku yenyewe tunaenda katika siku ya tunaenda kabisa katika siku ya nani ya ile Simba Day, tulikuwa bado hatujazipata jezi, tulipata jezi chache sana, chache sana. Lakini baada ya kuona hivyo waliona kwamba kuna haja ya kutafuta mdhamini mwingine ambaye mdhamini huyo itakuwa ni virahisi kwa upande wa jezi kufika mapema alafu kusambazwa mapema. Basi hilo akalifanyia kazi na mapema kabisa katika msimu huu pia tunakwenda kuzipata jezi mpya, jezi kali, jezi kali, jezi noma noma sana ambazo tutazishuhudia jezi hizo zikienda kufanya makubwa huku zikiwa ndani ya wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa katika msimu huu mpya wakizitinga jezi hizo mpya. Ama hakika ni hatari sana. Basi tusubirie tuweze kuziona jezi hizo mapema kabisa leo, na kama kawaida kuwa attention hapa Jebison Paul TV kujuza jezi hizo ni zipi mapema kabisa zitakapotoka. Kuwa na mimi.